Bwana, teknolojia inazidi kukua kwa kasi sana ulimwenguni na utakubaliana na mimi kwamba kila kukicha kunakuwa na ufumbuzi wa mitandao, ufumbuzi wa application, lakini pia ufumbuzi wa baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana hasa kwenye hiyo teknolojia ya kimitandao. Mtandao wa WhatsApp ni mtandao ambao umejizolea umaarufu mwingi sana duniani kote, hasa kwa kuwa ni rahisi kufanya mawasiliano ya bwana duniani sehemu yoyote ile, au niseme sehemu yoyote duniani. Sasa baada ya kutangazwa kuwepo kwa ujio rasmi wa moja kati ya maboresho ya kimtandao katika mtandao wa WhatsApp, sasa maboresho hayo yameshaanza rasmi kufanya kazi muda huu navyokujuza. Sasa hii ni moja kati ya video au message ambayo inamwezesha mtumiaji wa application ya WhatsApp kurekodi kitu kwenye mfumo wa video na kukituma kwa haraka zaidi ilivyokuwa kama vile katika voice note. Unakumbuka voice note ulikuwa ni mtu unaweza ukairekodi like oh, mambo vipi fresh fresh, then ukaituma. Sasa hivi ni mfumo wa video, unaweza ukajirekodi faster na ikamfikia mtu kwa kasi ile ile ambayo ulikuwa unaitumia kwa mfumo wa sauti. Hata sehemu itakayokuwepo ni ile ile ambayo awali ilikuweko kwenye kipande cha mic, yani microphone. Unaweza kutuma video yenye sekunde 60 kwa sasa. Unaweza kuupdate WhatsApp yako kuweza kutumia hiyo application mpya. Sogeza kushoto, unaweza ukaiona upande fulani hivi na mambo kama hayo yanakuwa yanakuhusu. So far bwana, hayo ni maendeleo ya kimtandao katika mtandao wa WhatsApp. Wamekuja na kitu kipya ambacho kitakuwa ni rahisi kwa watumiaji wa mtandao huu wa WhatsApp.